Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji na uhakiki wa gharama, EWURA, usimamizi wa utendaji na viwango, kutazama ubora.
Wapenzi watazamaji wa kipindi chetu cha EWURA na Uchumi, karibu katika mwendelezo wa vipindi vyetu ambavyo vimekuwa vikirushwa kwenye vyombo vya habari, kukiwa ni kutekeleza kwa sheria namba 6 kipengele cha A, sheria ya EWURA ambacho kinataka tuwaelimishe umma. Elimu kwa umma ni muhimu sana kwenye masuala ya udhibiti, na leo imekuwa ni faraja na bahati sana tumetembelewa na naibu waziri wa maji Mheshimiwa Jumaa Aweso, ambaye pamoja na mambo mengine ameamua kututembelea sisi ili kuja kuzungumza na management ya EWURA katika utendaji kazi wake. Hebu tujiunge tuone ni nini alichotuambia na nini ambacho amelenga kuzungumza na sisi, nini amelenga kuzungumza na Watanzania kupitia EWURA. EWURA na uchumi kwa maisha yako. Karibu, hakikisha unasikiliza, unaangalia na utapata elimu ambayo itakusaidia, sababu masuala ambayo anazungumzia Mheshimiwa Naibu Waziri ni masuala ya maji, ambapo maji ni uhai, na wakati huu ambao Watanzania wanapambana na COVID-19, maji mtiririko yaliyo safi yanahitajika sana kuliko wakati mwingine wowote ule. Jina langu ninaitwa Titus Kaguo, meneja wa mawasiliano na uhusiano wa Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji EWURA. Karibu sana.
Nitumie nafasi hii kwanza nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya njema, lakini rais wangu Dr. John Pombe Magufuli kwa kuendelea kuniamini tangu nimeteuliwa. Sasa hivi ni kipindi changu cha mwaka wa tatu, si jambo rahisi. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kunilinda, lakini kikubwa ambacho ninachotaka kusema, nikiwa kama naibu waziri wa maji, nitaendelea kushirikiana na viongozi wangu, waziri wangu, katibu mkuu, naibu katibu mkuu na watumishi wote, na wala hatutokuwa kikwazo katika kuhakikisha Watanzania na hususan sekta ya maji inasonga mbele. Lakini kwa namna ya kipekee kabisa nikupongeze kaimu mkurugenzi kwa kuaminiwa, na Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi katika majukumu ya kikazi. Kazi hizi zina changamoto nyingi, zina majungu, zina fitina. Kikubwa ambacho ninachotaka kukueleza, unapokuwa kiongozi mkuu katika eneo lolote, fanya kazi wako kwa uaminifu na uadilifu kubwa hilo. Lakini la pili, unganisha watu. Kiongozi, kazi yako ni kuwaunganisha watu, usiwaweke makundi. Ukitaka EWURA iende mbele, ukitaka EWURA ifanye mafanikio makubwa kutokana na malengo mliojiwekea, usikubali majungu yaingie katika taasisi yenu. Usikubali fitina ziingie katika taasisi zenu. Wote waone wa kwako, usiwabague, waweke wamoja kufikisha malengo haya. Kwa hiyo majungu na fitina yaone kama maji kwenye mgongo wa bata halowani. Wape majukumu. Kuna kazi ambazo mtu anaweza akafanya, mpe akafanye. Hii anaweza assign ya assignment, mpe akafanye. Wewe simamia, na imani utafika mbali sana. Lakini kwa namna ya kipekee nimshukuru mkurugenzi aliyokuwepo, kiukweli ametupa ushirikiano mkubwa sana. Mungu akubariki sana mzee wangu. Lakini kwa namna ya kipekee kiukweli mimi nimekuwepo katika wizara hii ya maji, kama nilivyosema, nitakuwa mchoyo wa fadhila. Afisa habari Kaguo, unafanya kazi kubwa sana, pigeni makofi sana. Ukiangalia vyombo vya habari unaweza ukaona, shirikiana na imani. Hata kuna baadhi ya maeneo unaweza ukaona, shirikiana na mzee atakueleza. Yote ni katika kuhakikisha kwamba hizi nafasi leo unaweza nikawepo mimi, unaweza kawa mtu yoyote, ndo utendaji, maana ya utendaji wa umma. Leo mimi nimekaa hapa ya nafasi ya naibu waziri, lakini kuna mtu alikuwa naibu waziri. Kwa hiyo kikubwa washirikishe watu, fanya kazi kwa moyo mkubwa na katika kuhakikisha, na imani Mwenyezi Mungu atawafanyia pesa. La msingi ambalo ninalotaka kulisema, kabla sijazungumza yayo ninalotaka kuyazungumza, tunaona kabisa taifa letu na dunia lipo katika mapambano, tupo katika vita dhidi ya korona. Ugonjwa upo, watu wanakufa, lakini kikubwa Kama rais wetu anavyotusisitiza, kama wataalamu wetu wa Wizara ya Afya wanavyotusisitiza, tuchukue tahadhari. Ugonjwa unaua kama wanavyoua magonjwa mengine. Wapo wanaokufa kwa ajali, wapo watu wanaokufa kwa malaria, watu wanaokufa kwa sukari, lakini kikubwa lazima tuchukue tahadhari. Lakini pamoja na uwepo wa ugonjwa huu wa korona, kwa sisi kama wizara na wataalamu wote na wadau wote, isiwe sababu yani shughuli za kimaendeleo zikakwama. Tuchukue tahadhari kama tulivyoelekezwa na wataalamu wetu, na niwapongeze EWURA, mnafanya kazi kwa vitendo. Mungu awabariki sana ndugu zangu. Na sisi kama viongozi wa wizara tutaendelea kuwapa ushirikiano. Lengo tupo hapa kwa ajili ya kuisaidia taifa letu na kumsaidia rais wetu Dr. John Pombe Magufuli katika kuhakikisha tunaletea maendeleo wa Tanzania. Ukisoma taarifa, ukipewa taarifa za EWURA, kiukweli yani unaweza ukasema hakuna matatizo kabisa huko chini. Lakini naomba niwaeleze ukweli dhati ya moyo, nadhani nikiwafurahisha nitakuwa sijawasaidia. Naomba niwasaidie. Nadhani na mkurugenzi utakuwa umepata nafasi ya kuanza hapa, utaenda vizuri sana. Mmefanya kazi zipo nzuri, lakini kuna maeneo ambayo yanahitaji kia nguvu na imani mtafanya vizuri zaidi. Mimi sijaenda Ulaya tu, lakini ukiangalia wilaya zote katika taifa hili Tanzania, nimepata nafasi ya kupita, kusimamia na kufuatilia wala au kuzungumza na wananchi. Kwa hiyo naifahamu vizuri sana wizara yetu hii ya maji. Changamoto kubwa sana hususan katika upande huu, moja, upandishaji wa bili za maji kiholela holela kwa mamlaka za maji. Nitawapa mfano, sizungumzi kwa kubahatisha, nazungumza kwa vitu ambavyo nimevishuhudia. Tulifanya ziara ya Bunda, moja ya malalamiko ilikuwa swala ya bili za maji. Mimi nilimuuliza tu swali moja tu ile pale, wananchi wakawa wanalalamika, lakini nikamuuliza mkurugenzi pale wa mamlaka ya Bunda, bei kiasi gani? Akanitajia ya awali kiasi gani. Je, hii ya sasa unaitoa imeidhinishwa na EWURA? Kwa sababu mimi ninavyojua, ili uweze kumtoza mwananchi bili ya maji kwa mujibu wa sheria na taratibu, lazima bili ya maji iidhinishwe na EWURA. Alinikatalia akasema haijaidhinishwa, na nilipiga simu mimi mwenyewe EWURA kuangalia kweli mamlaka ya maji ya Bunda mmeidhinisha bili ya maji? Akasema hapana, na automatically pale pale nikatoa agizo kwamba irudi bei ile ile ya zamani. Kwa hiyo lugha nyepesi tu kwamba anailala na mgonjwa ndio anaijua mihemo ya mgonjwa. Mkurugenzi, usikae ofisini. Mambo haya hayawezi kusimamiwa kwa kukaa ofisini na kuchezea kompyuta. Lazima mfike huko chini mkaone uhalisia, ili katika kuhakikisha kwamba mamlaka hizi zinatoza bili za maji kwa mujibu wa EWURA. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi sana, waandishi wa habari, naomba mtusaidie. Mwaka 2001 tulivyoanzisha EWURA ama taasisi hii, ilikuwa kwa mujibu wa kudhibiti bei za maji kwa maana ya bili pamoja na ubora wa maji, ukiachana na mambo mengine mengi, na angalia hili la msingi sana. Kwa hiyo tuliweka jambo hili mahususi kabisa kwa kutambua kwamba jukumu la maji ni jukumu la Wizara ya Maji, lakini pamoja na jukumu hili la kuwa la Wizara ya Maji ambalo linalofanywa na mamlaka zetu za maji, lakini mwananchi naye asisahau, mwananchi ana wajibu. Yaani hakuna haki isiyokuwa na wajibu, kwamba mwananchi huyu ambaye anaitaka serikali impatie maji, kwamba na yeye ana wajibu wa kulipia bili za maji. Lakini pamoja na ulipaji wa bili hizo za maji, basi bili hizo zisiwe bambikizi. Na ndio maana tukaanzisha taasisi hii ya kudhibiti bei za maji EWURA. Kwa hiyo niwatake EWURA leo hii, ili jambo lipo na ushahidi dhahiri tulivyokuwa katika bunge, hoja za wabunge zimezungumza katika bunge. Mjipange vizuri kuhakikisha mnadhibiti kwanza upandishaji wa bili za maji kiholela holela. Yaani mtu ameamka asubuhi, kesho anasema bei kiasi fulani, haiwezekani. Lakini zipo mamlaka vinara ambazo wapo kwa ajili ya kupandikisha ama kubambikizia watu bili za maji.
Ifikie hatua, hebu tupeni sisi taarifa tushughulike nao. Tunazungumza hivi kwa sababu katika miaka yote hii mitatu ambayo tumekuwepo ndani ya Wizara ya Maji, EWURA imekuwa kama taasisi ya kutoa tuzo tu. Ripoti zibadilike. Ripoti pamoja na wanaofanya vizuri tuwapongeze, lakini wanaofanya vibaya pia lazima tuwashughulikie. Kila mtu afanye kazi kutokana na eneo lake na wajue kabisa EWURA ipo, ukikosea utatolewa taarifa na tutakuchukulia hatua. Zisiwe kama vile taarifa zile za kupashana habari za harusi ama za sherehe sherehe. Mtu akiona leo ni taarifa ya EWURA basi ajipange vizuri. Jukumu lako la kwanza mkurugenzi, na hicho ndio kitakuwa kipimo, kwamba lazima EWURA isimamie juu ya bili za maji ambazo mamlaka zinazotoa kwa wananchi. Serikali hii ya awamu ya tano ina jukumu la kuwapatia wananchi maji, lakini maji ambazo zitazipata kwa gharama nafuu, maji ambazo watatakiwa kutumia wananchi bila bei bambikizi. Kwa hiyo hilo ni jukumu la kwanza katika kuhakikisha mnasimamia, lakini si kusimamia tu bili za maji, mna wajibu wa kusimamia ubora wa maji, kwa sababu jukumu hilo la kumpatia maji si maji tu, maji lazima yawe safi na yenye ubora. Kama utafuatilia taarifa za nyuma, Kibondo walilalamika swala la maji. Haiwezekani mtu anywe maji ya njano au haya ya bluu, hapana. Maji lazima yawe safi na yenye ubora. Hilo ni jukumu lenu, lazima msimamie. Tulifanya ziara na waziri mkuu, tulipofika eneo la pale Michenzani, malalamiko makubwa sana. Lazima mtambue EWURA, nyinyi ndio jicho letu. Lazima mtambue EWURA, nyinyi ndio mkono wetu. Lazima mtimize wajibu wa kuzisimamia mamlaka katika kuhakikisha maji yanayotolewa yanakuwa bora, maji yanayotolewa yanakuwa safi, katika kuhakikisha tunalinda afya za Watanzania. Zipo mamlaka zinafanya vizuri sana, tunazipongeza, lakini lazima tuongeze ubora katika kuhakikisha tunasimamia na kutoa huduma kwa Watanzania hawa. Hiyo kazi unaiweza na ndio maana umeaminiwa hapa. Fanya kazi kwa kushirikiana na watu katika kuhakikisha tunatatua hizi tatizo la maji. Mara ya kwanza mimi nilikuwa sijaelewa waheshimiwa wabunge walivyokuwa wanazungumzia swala la bili za maji, alafu mimi nikiangalia takwimu unit, yaani unakuta unit ya maji mimi kwa uelewa wangu kwamba sawa sawa na lita 1000. Na lita 1000 maana yake ndoo za lita 20 zinatakiwa ziwe 50. Sasa inakuwaje gharama inakuwa kubwa kama ndoo 50 hivi? Kuna Mtanzania anaweza kutumia ndoo 50 kwa siku eh? Kwa hiyo maana yake moja, kuna matumizi mabaya ya maji. Yaani kwa mfano mtu anaweza akafungulia maji kupigia mswaki zaidi ya dakika 10, bomba kaliacha wazi. La pili, yawezekana labda kuna ubambikizaji wa bili za maji. Sasa jana mimi tulikuwa tunafanya ziara Chamwino, wala hatujawaeleza lolote. Nilitaka tu nijifunze, yani unajua kiongozi kujifunza si jambo baya sana, ili uweze kupata uwanda mpana wa kuweza kujua nini kinachofanyika. Tumefika na naibu katibu mkuu, nadhani kuna clip inayozunguka sana. Tulifika pale, mimi nilimuuliza tu, yani kwa sababu hawakujua chochote, nilikuwa najifunza. Nikauliza yule ambaye wale tuliokuwa tumeambatana nao, unapotaka kusoma mita ya maji kitu cha kwanza ni kipi? Akasema unapokuja kusoma mita ya maji, kabla hujaisoma manake lazima uwe na mmiliki, yani yule mtu mwenye nyumba, kwamba unasoma previous reading. Ingawa kwa mwananchi wa kawaida unapomwambia previous reading haelewi kwamba reading ya kwanza ilikuwa ngapi, yani kwamba alisoma ngapi na hii ya pili nimesoma ngapi, unatoa ndio unapata unit ulizotumia. Kwa hiyo kama umetumia unit 5 kwa eneo hili la Dodoma, unit moja labda 1200, kwa hiyo maana yake 1200 mara 5, kwa unapata bei halisi. Sasa yule msoma mita alivyokuwa anaeleza, anasema kwamba tunakuja hapa tunamchukua mwananchi, tunamsomea bili ya maji, anajua hivi na hivi, kana kwamba kuna ushirikishwaji mkubwa. Sasa nikamuomba, kwa sababu kumbe hili jambo analifahamu, nikamuomba yule mama, hebu tusomee hii mita. Akaniambia, baba, naomba niseme ukweli, mimi haya mambo siyafahamu na watu sijawahi kuwaona, wanatuma tu bili kwenye simu unaona. Kwa hiyo EWURA mna kazi moja ya kutoa elimu ya haki Na wajibu wa mteja kwa maana ya watumiaji maji. Kaguo, utusaidie sana kutoa elimu kwa mtumiaji maji, kwa maana anatakiwa haki zake ni zipi azijue na wajibu wake pia. Sio ajue haki tu, lakini ni wajibu wake naye ni upi kwa mteja, lakini pia kwa mtoa huduma. Ni eneo ambalo linahitaji uzingatiaji mkubwa sana. Mtu anapata tu ile haki ya kupatiwa bili ya maji kwenye simu, anaona anaambiwa tulipe. Ndio kumekuwa na malalamiko hayo. Hivi kwa mfano kama mamlaka ya maji, unapokwenda kumsomea mtu mita yake ya maji, sio lazima umkute mwenye nyumba, maana yake yupo mtu mwingine pale. Kwa nini kusiwepo na kadi? Yaani kwa maana wewe unasoma hapa mita kiasi fulani, bwana, ime unit hizi, unamwandika, una sign na yeye ana sign, kuna tatizo gani? Gharama gani? Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, hakuna ulazima, kazi kubwa tumeshafanya. Haya ni mambo ambayo yanatakiwa kurekebishwa tu na kuwekewa miongozo ili kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri sana. Tunaficha nini? Yaani mtu kujua haki yake kwamba hichi anatakiwa alipe hichi. Kwa hiyo mimi nafikiri tuweke uwazi na ushirikishwaji wa mtu kwamba kama mtu ametumia maji maanake lazima alipe, lakini kwamba unapomweleza unit hii kiasi fulani na rahisi tu, wala sio kitu kama saa. Kama anaweza kusoma saa atashindwaje kusoma mita? Niombe sana, niombe sana muweze hili kulizingatia. Eneo lingine la EWURA ninavyowafahamu, mnafanya kazi nzuri kwenye nishati. Tumeona inspection mnazozifanya kwenye vituo vya mafuta, mnafanya vizuri, nawapongeza sana. Wanasema ukizaa mtoto anafanya vizuri, jukumu lako wakati mwingine kama mzazi unamwombea dua. Eneo hili mnafanya vizuri, lakini kizuri si uigwa. Mfanye vizuri sasa, kuwe na inspection za mita za maji ili isijengeke tabia ya kwa maana au kuichafua taswira ya taasisi yenu kwamba labda mnaenda kwenye vituo vya mafuta kwa sababu labda kuna kitu fulani. Lazima kwenye inspection, kama nyinyi mnadhibiti bili za maji, bili za maji mtazijua wapi? Au bei ya maji mtaijua wapi? Kwa kufanya inspection katika mita za maji, na wala hakuna sababu ya kumpa taarifa. Ndio taasisi hii itaheshimika na taarifa zenu tutazifanyia kazi, na ndio maana tunataka zile mamlaka vinara ambazo wao kwa makusudi tu kwa ajili ya kufanya wanaoyafanya, ubabaishaji wanaofanya, sisi tutashughulika nao. Lazima mfanye inspection kwenye mita. Je, wateja wanacholipia ni sahihi? Je, hawa wasomaji mita wanasoma reading sahihi? Haya ni wajibu wenu na ni majukumu yenu, lakini ili mtusaidie na sisi kama viongozi wa wizara tuwajibike katika maeneo mengine, kubuni miradi, kutafuta fedha na kuweza kusaidia huku chini mambo yaweze kwenda. Ni jambo EWURA la kulizingatia sana. Niwaombe sana ndugu zangu, inspection popote mnapoamua. Hata mimi nipo tayari bwana mkuu, tunaomba twende Singida, twende sehemu fulani, twende sehemu fulani, twende Mwanza, twende wapi, hata kwetu Tanga, tukajiridhishe chini. Tukishaanza kushughulika nao, nakwambia watu, kila mtu atatimiza wajibu wake. Kuna mambo ya kujipanga EWURA. Ndio maana nikasema lazima niwaeleze, sitaki kuwapa maneno ambayo ya kuwapaka mafuta kwa mgongo, na imani haya ukiyasimamia EWURA leo itafahamika, kila Mtanzania ataijua. Nendeni mkawapiganie wananchi hao maskini, wafuatilieni. Lakini eneo lingine ambalo mnaweza pia mkalifanya, hili swala la ushirikishwaji la wateja, naomba nirudia tena Mheshimiwa Kaguo, na kuomba sana wateja elimu, kujua mtu haki yake. Mali bila daftari hupotea bila habari, na tutapata malalamiko makubwa. Manake itafikia hatua unaweza mtu ukanenepa kama katibu wangu kaambia labda unakula fedha za maji, kumbe tu mafuta ya chips tu nyumbani umepika. Mtu akishajua anachokitumia sio dhambi kujua, Analipa. Kwanza kutakuwa ule usumbufu haupo na watu watalipa tu gharama kwa bila usumbufu wowote. Nadhani hili la msingi sana naweza kulizingatia sana. EWURA muende mkasimamie juu ya bili za maji, kumuona mwananchi analipa bili halisia. Ukimuona mtu kinara unamuona mbishi. Sisi kwetu hakuna mbishi bwana. Na mshukuru Mwenyezi Mungu, mimi bado kijana bwana. Ukizingua tunazinguana, biashara imefanyaje? Imeisha, kwa maslahi tu ya taifa letu. Ukicheka na nyenyere ambaye anakutambalia kwenye mapaja, atakung'ata pabaya mkurugenzi.
Hayo ya msingi, elimu. Elimu ya mteja kuweza kujua haki yake, si kujua haki yake, lakini naye ajue wajibu, ana wajibu gani katika hiyo haki anayopewa. Na mamlaka kwa maana watoa huduma kujua nao wana wajibu gani wa kuhakikisha kwamba wanatoa huduma, lakini wana nafasi gani kwa mtu ambaye wanampatia huduma. Msoma mita tu, mimi kwa sababu naona na mengine yamenipata, yani msoma mita anakuja kusoma mita wala tu wala kama haudai wala nini, anakuja na price. Unamuuliza hili la nini? Price ni kwa ajili ya kuadjust, kumbe vile ni vitisho tu. Hapana, si kutishana, kwa sababu mwisho wa siku huyu mteja na wewe mtoa huduma ni kama vile mfugaji na mkulima. Ukitaka kula wali mtamu sana unatoka kwa mkulima, lakini wali bila nyama unaenda, nyama inatoka kwa nani? Kwa mfugaji. Ni watu ambao wanafanyaje? Wanategemeana na kupeana elimu mwisho wa siku na mahusiano pia, mambo yatakwenda vizuri na watu watalipa bili zao. Mfano kama leo hili gonjwa tupo la corona, hakuna silaha kubwa ya kupambana na corona zaidi ya maji. Maji tiririka. Wapo Watanzania ambao wamekatiwa maji kwa shilingi 30,000. Wapo Watanzania ambao wamekatiwa maji kwa shilingi 50,000. Hatusemi wasilipe na wala sihamasishi kulipa, kwamba sihamasishi kwamba wasilipe. Hapana, naomba nieleweke. Huwezi jua naye ana changamoto gani kwa muda fulani. Lakini kwa nini tusiweke utaratibu mzuri wale wote ambao wamekatiwa maji kuhakikisha wanarudishiwa maji, lakini kwa makubaliano kwamba alipe kidogo kidogo ili kuhakikisha kwamba anapata huduma, lakini na lile deni aweze kulipa ili aweze kuondokana na hii adha ya hili gonjwa la corona. EWURA isimame katika kuhakikisha inadhibiti bili za maji. Mwananchi alipe bili za maji halisia. Mwananchi atakiwa alipie bili za maji si bambikizi, kwa sababu serikali hii ya Rais Dr. John Pombe Magufuli imeweka mwongozo wa awali kabisa. Na hata hizi mamlaka sasa kutoa bili zake za maji kiholela holela ni marufuku, kwa sababu upo mchakato maalum ambao uliowekwa. Na wale wote ambao unaona wanakiuka taratibu ama mchakato mlioweka, toeni taarifa ili waweze kuchukuliwa hatua, ili waone kwamba hakuna sababu ya kufanya kazi kimazoea. Asanteni sana ndugu zangu, Mungu awabariki sana.
Mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu cha EWURA na Uchumi, kwanza nitoe hongera kwa Watanzania kwa kuendelea kupambana na ugonjwa wa COVID-19 huku tukiendelea kuchapa kazi kama Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli anavyotuelekeza Watanzania tufanye hivi. Pamoja na hayo, katika uchapaji wa kazi huu leo EWURA tulikuwa tumetembelewa na Naibu Waziri wa Maji Mheshimiwa Jumaa Aweso, ambaye alikuja pamoja na mambo mengine kuzungumza na uongozi wa EWURA na kutoa miongozo ambaye itafanya mamlaka hii iendelee kuwatendea vyema Watanzania ambao wanaitegemea sana. Tulivyotembelewa na Mheshimiwa Naibu Waziri Aweso, ametoa maelekezo fulani ambayo mimi nimeona ni vyema sasa nimuulize mkurugenzi mkuu wa EWURA Mhandisi Godfrey Chibulunje, ambaye sasa serikali imemteua kuwa kaimu mkurugenzi, ili atujibu. Karibu sana katika kipindi hiki. Umesikia jinsi naibu waziri alivyotoa maelekezo. Wewe kama mkurugenzi wa mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji unayatekelezeje? Umejipanga vipi? Karibu sana ili Watanzania wakusikie.
Nashukuru, asante sana kwa kupata nafasi hii. Kwanza ni jambo la kushukuru kwamba tumepata ujio wa naibu waziri wa maji leo, lakini ujio wake ulikuwa ni wa upendo tu, amekuja kutukumbusha wajibu wetu, lakini kusisitiza mambo kadhaa ambayo angependa yapewe msukumo. Pamoja na hayo, jambo kubwa ambalo ameongelea ni swala la bili za maji. Bili za maji kwamba ni malalamiko yako mengi mahali mbalimbali, lakini pia hata sisi wenyewe malalamiko tunayopokea kwa wateja, malalamiko yako mengi, lakini lile ambalo lina asilimia kubwa sana ni malalamiko ya maji. Malalamiko ya bili za maji ni kama asilimia 65 ya malalamiko yote tunayopokea. Kwenye maji peke yake, bili za maji ni asilimia 65 kwa yale malalamiko yanayopokelewa.
Naam.
Kwa hiyo amesisitiza kwamba kwanza kuwe na ushirikishwaji wa wale watoa huduma na wao wanaopata huduma pia washirikishwe. Bili za maji asiletewe tu mwananchi awe anapewa bili ya maji alipe, lakini pia hakikisha kwamba Anachopewa ni kweli amekihakiki. Ina maana kwamba tuhakikishe kwamba bili za maji zinaposomwa yule msoma mita amshirikishe mtumiaji kwamba mwezi uliopita kiasi gani cha maji kilitumika, mwezi huu tunasoma kiwango gani kitakuwa cha mwezi huu. Kwa hilo tutalifuatilia. Tutaanza sasa pamoja kama tulikuwa tunafanya kazi hiyo ya kufanya inspection katika maeneo tofauti mbalimbali, lakini sasa tuendelee kwa kuhakikisha kwamba na wananchi wanashirikishwa na elimu inatolewa kwamba watu lazima wajue haki zao, lakini pia wajibu wao katika masuala mazima ya bili za maji.
Je, pengine katika ukaguzi, Tanzania ni kubwa na tuna mamlaka 20 kama na 4 hivi za mikoa na mamlaka ndogo za wilaya ambazo ziko zaidi ya 36, bahati nzuri. Je, umejipangeje kutekeleza huu mpango wa ukaguzi?
Mpango wa ukaguzi si lazima tupite nchi nzima tukague kila mahali. Lakini cha msingi ni kwamba elimu lazima ifike kwa kila mwananchi hapa Tanzania, kwamba tutajaribu kuchagua baadhi ya maeneo ambayo tutakuwa tunakwenda tunafanya hizo inspections za mita, kwamba mita je zinasoma sawa sawa, wananchi je wanashirikishwa kweli, lakini tutatumia vyombo vya habari pamoja na kuelimisha umma kwa ujumla waweze kupata ujumbe kwamba sasa inachotakiwa kufanya ni nini. Kwa hiyo tusipofika katika maeneo mengine, baadhi ya maeneo, basi wananchi watakuwa wamepata ujumbe kwamba kinachotakiwa kwenye bili za maji ni nini. Ushirikishwaji ni jambo la msingi zaidi. Kwa hiyo tutajaribu kwamba sasa tutaonyesha kwamba EWURA inafanya kazi zake kwenye baadhi ya maeneo, tutachagua tukafanye ukaguzi, lakini vyombo vya habari pia vitusaidie kupeleka taarifa kwa wananchi ili waweze kujua haki zao, lakini pia na wajibu wao wa kuweza kulipa hizo bili za maji.
Ya, niliona amezungumza naibu waziri kwamba EWURA kwenye upande wa petroli umefanya vizuri sana na angependa na huku kwenye maji iwe hivi. Ni nini tafsiri yake kwa hiyo ulivyoliona?
Nafikiri tafsiri yake tu kwamba natambua kazi nzuri inayofanywa na EWURA kwa ujumla wake, kwamba EWURA inafanya kazi vizuri. Sasa labda kwenye hili eneo la mafuta labda kunakuwa kuna elimu inatolewa sana na watu wanakuwa wanapata hiyo elimu, lakini sasa tutajikita pia hata kwenye eneo la maji elimu na kushirikisha sasa wananchi wajue kwamba haki zao hasa ni nini, lakini na wale watu wa huduma wajue kwamba wajibu wao ni nini. Kwa hiyo nafikiri ni swala zima tu la kutoa elimu kwa ujumla, kama vile ambavyo elimu imetolewa kwenye masuala upande wa mafuta, basi elimu sasa italenga pia katika hizi sekta zingine ya maji, umeme, gesi asilia, kote wajue kwamba sasa EWURA ipo na inahakikisha kwamba sheria zinafuatwa na kila mtu ana wajibu na haki zake zinalindwa.
La mwisho, ni nini mwongozo wako kwa mamlaka za maji nchini? Sababu kama ilivyo kwamba una mamlaka 24 za mikoa na 36 ambazo ni za wilaya. Sasa ni nini mwongozo wako kwenye mamlaka hizi za maji? Sababu ukiangalia kuna maeneo ambapo hizi mamlaka kidogo ziko pengine zinatembea polepole.
Natoa maagizo kwa mamlaka zote za maji nchini kwamba zihakikishe kwamba huduma zinazotoa kwa wateja zinakidhi mahitaji yao, lakini pia uwekezaji katika maeneo mbalimbali hakikisha kwamba inawekeza sahihi ili kusudi kwamba hizi gharama ziweze kuwa wananchi wanaweza kuzimudu. Lakini pia swala zima la kuhakikisha kwamba wananchi wanatambua haki zao. Kwa hiyo kila mamlaka ya maji inatakiwa iwe na ile mikataba ya watoa huduma kati ya wananchi na wale watoa huduma wenyewe, na lazima zifuatiliwe hizo kwamba wasibambikie watu bili za maji, wahakikishe wanatuma watu kwenda kusoma mita kweli, kwa sababu saa nyingine unakuta wananchi wanapewa bili za maji za makisio. Sasa tunataka tusisitize kwamba kila mamlaka iwe na wajibu wa kwenda kusoma mita na washirikishe wananchi na bili ziwe bili sahihi ili kusudi mwananchi apate unafuu. Kama unavyoona kwamba maeneo mengine utakuta mwananchi analipa ndoo moja ya maji shilingi 100. Maana yake nini? Maana yake kwamba katika kila unit moja ya maji ambayo ina lita 1000, maana yake kwamba huyu mwananchi atakuwa analipa sasa shilingi 5000 badala ya bili za kawaida ambazo kama zina range kati ya shilingi 1000 1200. Kwa lazima tuhakikishe kwamba mamlaka za maji zinachukua hatua stahiki kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma za maji zilizo bora, lakini katika bei ambazo zile ambazo zimepitishwa na mamlaka zinazohusika.
Wapenzi watazamaji wa kipindi hiki, na hapa ndio mwisho wa kipindi chetu. Tumeona jinsi mkurugenzi mkuu wa EWURA Mhandisi Godfrey Chibulunje alivyojibu na alivyojipanga kutekeleza maagizo ya serikali katika kuhakikisha kwamba Mtanzania anapata huduma ya maji iliyostahiki kwa bei halisi na yenye thamani ya pesa.
Hebu uendelee kujiunga na sisi katika vipindi vingine kwa ajili ya elimu kwa umma, kwa faida yako. EWURA na uchumi kwa maisha yako. Asante sana.
Mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji na uhakiki